Kwa hiyo wao kutovaa fair competition imekufa au walikuwa tu hata
Asi bado kuna issue ya FCC inaendelea.
kuna issue FCC inaendelea.
Kwa hiyo yani wamechukua pointi 3 za kwanza Simba.
Kwa hiyo ni jambo jingine
Yani kule wao Simba kama Simba wana pointi 3 za mezani.
binafsi, lakini yani wao binafsi wamefanikiwa wao kutovaa,
No, sio za mezani, hizi za mchezo, za ndani ya uwanja.
wao wamekataa
Kuna mchezo mwingine wa marudiano ambao huo mchezo utaamuliwa na cabinet
Na mzee Mguto alituambia kikanuni klabu inaruhusiwa kuongea na mdhamini, wakakubaliana kama ambavyo Yanga walifanya makubaliano na NBC na hawavai ile nembo yenye twiga mwekundu.
na mdhamini.
Kwa hiyo Simba yeye amegoma, si ndio? Vilabu 15 vimekubali kutekeleza hayo matakwa.
Vimekubali. Kwa hapo ndo FCC ataingia kuangalia uhalali wa
Kwa hiyo Simba
Simba. Ameshinda pambano.
pambano bado halijaisha.
Linaendelea.
Wewe umeniambia hiyo nyingine hiyo ya fair competition.
Yes, ndo FCC ataingia.
Kama unaniambia ya fair competition bado inaishi,
Na wakishinda nani, kwa hiyo itakuwaje kwa Simba? Yaani kwa mfano FCC akasema bwana hii fair hamna noma nani.
ndio mkataba utachunguzwa.
Yani FCC wakijiridhisha kwamba hakuna
Wakiona kwamba bwana hakuna fair, manake huu mkataba wa TFF na GSM utakuwa na mushkil.
Unakuwa na mushkel.
Si hamna fair.
No, yani mimi nimezungumzia kwa mfano ikiwa sawa, yani FCC. Yani wakitoa bwana hapa hakuna nongo wala nini.
Na ndio maana nimesemaje kwamba hapa kwa kuna mambo mawili. Ishu kubwa ambayo ilionekana kuliliwa licha ya Simba kulalamika na maeneo yote, Simba walikuwa wanalia ukaribu wa GSM na Yanga, eneo ambalo linaweza lika breach kwenye eneo la fair, si ndio?
Oh yeah.
Kwenye fair competition Simba walilia sana na hilo eneo, sawa. Kwa hiyo kuona ya kwamba GSM matakwa yake ya kimkataba na TFF yamekubaliwa na vilabu vingine 15, Simba amekataa, maana yake vilabu vingine vimeukubali huu mkataba na vinaona hakuna tatizo, sawa.
Okay. Yep.
Ground ya Simba ilikuwa ni ipi? Ilikuwa ni ipi? Si ya fair competition.
Yeah, fair competition.
Maana yake vilabu 15 vimeona kuna kila kitu kipo sawa, mpaka hiyo fair competition iko sawa. Kwa nini Simba amekataa?
Lakini Kasuga,
Ndio swali la msingi linabaki hapo, na wewe na mimi na wewe tunarudi kule. Issue ilikuwa Simba hawawezi kuvaa, si ndio, au kutangaza mdhamini kwanza ambaye walikuwa hawajui manufaa wao kama klabu watayapataje, kwa sababu moja ya takwa ni GSM anatakiwa avaliwe kwenye bega la kushoto, ambapo Simba wao inaonekana kama ni eneo lao la kibiashara, na kuna kampuni tumeona imekaa pale. Sikaona nyelewa. Eneo jingine ndio ilikuwa hilo kwamba ukaribu wa Yanga na GSM, hata kanuni zinakataa ukaribu huo wa klabu na mdhamini kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja. Nafikiri tulivyoona vile vipengele. Kwa hiyo wao wakawa wanaamini hiyo fair hamna. Kwa hiyo kwangu mimi nikisoma ground kubwa ya Simba, licha ya mambo sijui ya kibiashara wananufaika vipi, walikuwa wanapambana kwenye eneo la fair competition. Je, baada ya leo ile eneo la fair competition litaendelea kuwepo au litakufa kwa sababu Simba yeye hatamvaa GSM?
Kasuga, unajua kwanza kuna kitu ambacho nilikuwa na hapa. Tumeona hiyo taarifa kwamba wamesema vilabu vingine 15 vimekubali, lakini hawajasema kwamba hakukuwa na shida yoyote.
Vimekubali.
Swala la kukubali haimaanishi kwamba labda pengine hakukuwa na changamoto yoyote au hakukuwa na makosa.
So ameridhia,
Issue kilichopo ni kwamba inawezekana kulikuwa na matatizo au kulikuwa na changamoto, lakini wamekubaliana kukaa chini na kuziweka sawa ili mambo yaende, si ndio? Kwa maana kumekuwa na mazungumzo, si ndio? Lakini upande wa Simba inawezekana mazungumzo yalivyofanyika wenyewe hawajaridhika bado, si ndio? Yaani kwamba bado wana dukuduku zao ambazo wengine pamoja na kusema bana, unajua kuna vitu vinaweza vikawa vinatokea kwa kawaida. Mimi na wewe Kasuga labda tuna tatizo, si ndio? Bana, umenivunja mguu nipeleke hospitali, si ndio? Tukarudi tukaketi, bana, kweli nimekuvunja mguu, lakini kiangalia namna nilivyokuvunja mguu kulikuwa na mazingira ya bahati mbaya. Kwa hiyo bana, wewe ndugu yangu, yaishe maisha yaendelee, si ndio?
nitakuwa nakupa buku 5 ya kula.
Mnakubaliana mambo yanaenda, lakini sio kwamba hukumtendea ubaya, si ndio?
Yeah, okay, sawa.
Kwa hiyo huku tunaporudi pia swala la kusema vilabu 15 kukubali haimaanishi kwamba moja kwa moja imemaliza, hakukuwa na shida kwenye mchakato huo, si ndio?
Mimi okay. Mimi na kwa mujibu wa taratibu mkwaji tunaambiwa TFF ina mandate ya kusaini mkataba hata kwenye eneo la sipo kuhusisha hivi vilabu.
Naam. Sawa ya.
Si ndio tunakubaliana ipo hivyo?
Okay.
Si ndivyo ilivyo? Utaratibu si ndivyo ulivyo?
Twende ndio. Inawapa exception.
Si ndio?
Utaratibu ndivyo ulivyo, si ndio?
Sawa ya. Mhm.
Maana yake
Mm.
kwenye eneo kubwa zaidi, kama utaratibu ulikuwa ni hivyo, Simba alikuja kuhoji nini na kwa nini alihoji?
Mhm. Mm. Mm.
Kwa nini hakuhoji kwa NBC? Kwa nini hakuhoji kwa wengine? Kwa sababu hata mchanganuo wa pesa ya NBC TFF alikataa kutupa ufafanuzi.
Mm. Mm. Sawa ya, ni sahihi.
Kama mna kumbukumbu nzuri.
Yeah, ni sahihi.
Simba alikuja kuhoji kwa nini na kwa nini alikuja kuhoji juu ya huu mkataba?
Simba alikuja kuhoji mazingira ya mkataba na kuelekea kwenye swala zima la fair competition. Mzizi ni fair competition.
Unaona maoni pale pale?
Mzizi ni nini? Ni fair competition. Lakini kinachompa nguvu ya kusimama na haya madai yake ni mazingira haya, kwamba inaonekana kama kuna vitu ambavyo namna vilivyoendeshwa havikuwa sawa. Kwa hizo ni hoja zake, si ndio?
Yaani eneo ambalo alikuwa sawa ni lipi mkwaju na ambao nataka mimi uniambie eneo lipi ambalo alikuwa sawa?
Mm? Kwa namna mchakato ulivyoendeshwa wenyewe, na maelezo yao walioyatoa, walidai walikuwa wanataka kuona vilabu vinashirikishwa kwa sababu wenyewe ni wahusika, si ndio? Walitaka kuona unashirikishwa. Twende taratibu.
Kikawaida vilabu waga vishirikishwi, sio lazima.
Twende taratibu. Ndio, twende taratibu. Walitaka kuona vilabu vinashirikishwa kwa sababu gani? Waliona baadhi ya viongozi wa klabu fulani wako pale. Kwa hiyo kama iliamua kufanyika kwa namna hiyo, walitaka kuona na vilabu vingine pia vinapata nafasi hiyo, si ndio?
Sasa hivi vimeshirikishwa.
Ndio, vimeshirikishwa.
Vimeambiwa.
Baada ya kuja kushirikishwa sasa ndo wanarudi kwenye hoja yao kuu ya msingi. Hoja yao kuu ya msingi ni fair competition, kwamba kama vilabu vingine ilionekana viongozi wake wameshirikishwa, sisi wengine hatukushirikishwa, si ndio?
Bwana Salimu Abdalla tunayageni kuna kitu kama aliandika hivi.
Unaona kwamba kama wengine wameshirikishwa, umeonekana kuna baadhi ya viongozi ambao wameonekana pale, si ndio? Wengine hawajaonekana. Ni kwa nini?
Kwa hiyo tatizo lilikuwa ni hilo tu. Basi kama ndio hivyo Kampista, mkojo anaanza kwenye pointi yangu. Maana yake sasa hizi eneo lililobaki ni kwenye eneo la fair competition.
Ni fair.
Sasa basi eneo la fair competition kuna mamlaka husika ambazo zinaweza kaangalia.
Yeah.
Si ndio?
Na
Kwa maana FCC
Ambapo
ishafikishwa, ishatolewa taarifa.
yeah. Ishaenda.
hapo inawezekana ikawa ni maeneo mawili, si ndio? Inawezekana wakawa watu FCC lakini pia hata na TAKUKURU, kwa sababu kama unafanya jambo ili unufaike, maana watu wa TAKUKURU watapaswa kuingia. Na kwenye eneo la ushindani wa biashara FCC nao pia tunaamini watapaswa kuingia. Kwa hiyo hivi vyombo viwili kwangu mimi naamini vinaweza vikaja na solution, na ikitokea ikaonekana kwamba kuna tatizo, maana tutasema Simba yes, wameokoa soka letu. Ikitokea ikaonekana hakuna shida, yes, Simba atavaa GSM.
Hey, itabidi avae kama hakuna shida. Kama hakuna shida itabidi avae. Alafu Kasuga una
We, naondoka mimi nchi na
Yani imetokea
itabidi avae.
Simba.
Wamesema hakuna tatizo.
FCC TAKUKURU wameenda wamenunua bando, wametumia Google, wameshinda ofisini, wamegundua kwamba mkataba hauna tatizo.
Hamna shida. Hakuna tatizo.
Simba atavaa GSM,
Itabidi avae.
Nitaondoka mimi nchi.
Alafu Kasuga, kwa mfano issue ya CVC, si ndio?
Nitaondoka mimi nchi, sitoishi nchi na.
CVC na La Liga.
Umeona kwa mfano, unasikia kwa mfano La Liga sasa hivi kuna issue ya CVC na La Liga na vilabu.
Wale nao hawakushirikishwa.
Yes, kuna